Karibu ndugu mpendwa katika makala hii ya kilimo, na hii ni channel yako pendwa kabisa ya DMendTV, tuweze kufahamu kilimo bora cha mboga ambayo inajulikana kama vile Chinese. Hii ni moja kati ya spinach ambayo ni zao la mboga mboga linalolimwa sana nchi ya China, ama tunasema asili yake ni China, ndio maana mboga hii ikaweza kuitwa Chinese, lakini kwa sasa imesambaa maeneo mengi, hasa zaidi nchini Tanzania inafahamika pia, na ni moja kati ya mboga maarufu sana na huwa inapendwa na watu wengi zaidi. Kwa hiyo ukisikia Chinese, hii asili yake ni China. Hii ni mboga ambayo kimsingi ilikuwa inafanya vizuri nchini China, hivyo ikaweza kusambaa duniani katika maeneo tofauti, lakini pia kwa hapa Tanzania ikaweza kutufikia, ndio maana tunaifahamu kwa jina hilo bado la Chinese. Kwa hiyo ni mboga yenye asili ya kutoka China. Kwenye upande wa soko ni mboga ambayo kimsingi ni maarufu, bado inafanya vizuri, lakini pia utokaji wake inategemea na msimu, ama tunasema msimu unaweza ukakupa ni kiwango gani cha unaweza ukauza kwa kupitia fungu moja moja. Kuna wakati ambapo fungu moja linaweza likawa shilingi 300, fungu moja linaweza likawa shilingi 200, fungu moja linaweza likawa shilingi 500, wakati mwingine hadi 1000, na hii ni kutokana na msimu. Ama wakati mwingine inaweza ikawa ni majani manne yakawa yanauzwa shilingi 500 na vitu kama hivyo, kikawa ni kifungu kimoja kidogo ambacho kikauzwa kwa bei hiyo. Kwa hiyo inategemea na msimu. Kwa upande wa faida, faida ni kwamba unaweza ukatengeneza kutokana na kiwango cha mavuno ambayo utakuwa umevuna. Kwa hiyo kama ukiweza kuwekeza vizuri zaidi, unaweza ukavuna kiasi kikubwa. Kwa hekari moja inaweza ikaenda hadi si chini ya milioni 1.5, inategemea na jinsi ambavyo wewe mwenyewe utakuwa umeweza kuplani kilimo chako, ama jinsi ambavyo utakuwa umewekeza nguvu katika hali ya kuhakikisha soko linakuwepo, lakini pia hali ya kuhakikisha unalima zao hili kwa umakini mkubwa. Tuweze kuangalia hali ya hewa ambayo inafaa kwa kilimo hichi cha zao hili ambalo linajulikana kama vile Chinese, ama mboga hii inayojulikana kama vile Chinese. Joto ridi ambalo linatakiwa liwe ni centigrades 18 hadi 27 centigrades. Hizi zinafaa kabisa kuweza kuhakikisha zao letu hili linastawi vizuri, lakini pia Chinese mara nyingi huwa inahitaji unyevunyevu zaidi, uwepo shambani, ama tunasema uwepo katika udongo. Kwa hiyo ukihakikisha kwamba udongo wako unakuwa na unyevunyevu, kuna uwezekano mkubwa sana wa kupata mazao mengi. Na Chinese ni mboga ambayo huwa inakubali sana, ama tunasema huwa inatanua vizuri sana pindi ambapo kunakuwa na majimaji ya kutosha katika shamba. Kwa hiyo hata kama kunakuwa na mvua mvua, basi inakuwa ni vizuri. Lakini pia tukija kwenye upande wa udongo, Chinese mara nyingi inakubali zaidi, ama tunasema inamea vizuri zaidi katika udongo wenye pH kuanzia 5.5 hadi 7.5. Kwa hiyo udongo huo unafaa zaidi, ama tunasema pH inakuwa ni nzuri kwenye upande wa udongo. Lakini pia udongo huo ni vizuri ukaweza kuwa na rutuba, ama tunasema udongo huo unatakiwa uweze kuwa upo vizuri. Tuweze kufahamu namna ya kuweza kuandaa shamba kwa ajili ya kilimo cha Chinese. Mara nyingi shamba huwa tunaanzaga kuandaa na kitalu. Hatua ya kwanza kabisa ni kuandaa kitalu, kwa sababu mbegu ya Chinese mara nyingi inakuwa ni katika hali ya punje punje, na punje punje hizo ili uweze kupata miche lazima uweze kusia kwanza kwenye kitalu. Kwa hiyo kitalu inatakiwa uweze kukiandaa kwa upana wa mita 1, yani sawa sana sentimita 100, na urefu wa mita 5, yani sentimita 500. Kitalu hicho inatakiwa iweze kuandaliwa katika mazingira ya uzuri. Hakikisha udongo ambao kimsingi utakuwa kwenye kitalu unakuwa ni laini, usiokuwa na chenga chenga ama usiokuwa na mawe mawe. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuutengeneza ama kuuchekecha huo udongo uwe ni laini kwa ajili ya kuweza kuruhusu mbegu zetu hizi ziweze kuota pindi ambapo tunakwenda kusia pale juu. Lakini pia hakikisha mbolea pia unakuwa umeichanganya katika mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo inatakiwa kabla hujaweza kufanya prosesi nyingine za kuhakikisha unapeleka shambani labda miche na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama umepata mbegu ni vizuri kuandalia kitalu, ila kama utapata miche kama miche, basi hatua inayofuata ni kuandaa shamba lako. Shamba lako inatakiwa uweze kuzingatia usafi kwanza. Hakikisha mawe mawe, hakikisha takataka zinakuwa hazipo, kwa sababu mboga hii mara nyingi ili iweze kustawi vizuri inahitaji ustaarabu wa hali ya juu, lakini pia inahitaji shamba lako liweze kuwa vizuri, ama tunasema shamba lako liwe katika mazingira ya utuli.
Lisiwe na mambo mengi sana kama mawe mawe, changarawe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo udongo wake inatakiwa uweze pia kuwa ni tifutifu, ama tunasema udongo huo inatakiwa uweze kuwa laini. Lakini pia hakikisha katika shamba lako kama kulikuwa kuna mazao ambayo kimsingi yameachia mabaki, yani kuna mabaki ambayo yamebaki baki kama vile majani majani na vitu vingine, hakikisha unavikusanya kwa pamoja, unachoma moto sehemu ya pembeni. Nia na lengo ni kuweza kuzuia kama kulikuwa kuna ugonjwa ambao kimsingi umebaki kwenye mabaki hayo uweze kuondoka, ama tunasema tuweze kuteketeza na kumaliza ugonjwa huo ili shamba letu liweze kubaki salama kabisa. Lakini pia kwenye upande wa kuandaa sasa mashimo ama tunasema namna ya kupanda, ya kupaswa kuhakikisha unaachia urefu wa sentimita 30 kutoka mstari mmoja kwenda kwenye mstari mwingine. Na hii inamaanisha kwamba shamba lako unaweza ukawa umeliandaa labda kwa mfumo wa matuta. Kama ni mfumo wa matuta, ina maana kutoka tuta moja mstari wa kwanza na tuta lingine mstari wa pili na kuendelea, achia urefu wa sentimita 30 sawa na urefu wa rula ya kupigia mstari katika daftari kubwa. Lakini pia hakikisha unaachia sentimita kuanzia 7 au 5 kutoka sehemu ambapo utapanda mche mmoja hadi kwenda mche mwingine. Na tunatumia jembe la mkono kupandia, hatutumii jembe kubwa ama lile jembe ambalo linaweza likachimba shimo kubwa. Kwa hiyo unatumia tu kajembe ka mkono na hii itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini pia kama unajiamini zaidi, basi hata mikono, kwa sababu mashimo sio makubwa sana yanayohitajika. Kama udongo wako ni mlaini sana, unaweza ukatumia hata mikono, ukawa unafukua kidogo unaweka. Kikubwa tu hakikisha unazingatia urefu wa nafasi ambayo inatakiwa uweze kuachia. Lakini pia wakati wa upandaji hakikisha unatanguliza mbolea, kwa sababu nia na lengo la kuweka mbolea ni kwa ajili ya mmea wetu uweze kupata chakula, lakini pia na asili ya chumvi chumvi ambayo inaweza ikawa inapatikana kwenye mbolea. Pia mbolea ambayo inaweza ikawa ni nzuri ni mbolea ile ambayo imetokana na wanyama, anaweza akawa ni ng'ombe, kuku. Ya nguruwe hatukushauri kuweza kutumia, kwa sababu nguruwe mbolea hiyo ina asidi sana, ama tunasema ni mbolea ambayo kimsingi yenyewe huwa inachimba chini ama inakula zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaunguza zao letu. Kwa hiyo mbolea ya nguruwe usitumie. Lakini pia kwa ustaarabu pia hata kwenye masuala ya kiimani, mbolea ambayo inatokana na kinyesi cha nguruwe usiweze kutumia. Tumia ya kuku, ng'ombe, mbuzi na wanyama wengine wengine ambao kimsingi mbolea zao ziko vizuri. Kwa hiyo unaweza ukatumia mbolea hiyo, lakini pia hakikisha unachanganya vizuri na udongo wako. Inaweza ikawa ni wakati wa kulima ukawa umesambaza hiyo mbolea, ukawa unailimia kwa pamoja, nia na lengo iweze kujichanganya vizuri katika udongo, ama ukawa unatanguliza kabla hujapanda mche wako, ukawa umeiweka kwanza mbolea hiyo, alafu ukaja ukaweka kwenye mche. Na baada ya kupata mashina ama tunasema kupata miche yako baada ya kuandaa kwenye kitalu, itakuchukua muda wa wiki 4 ama tunasema itakuchukua takribani sentimita kuanzia 5 hadi 7 kuhakikisha unauhamisha mche wako kutoka kwenye kitalu hadi kuupeleka shambani ama kuanza kusambaza katika shamba. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini katika hilo, kwa sababu usipokuwa makini hapo unaweza ukaharibu mambo, ama tunasema unaweza ukaiharibu miche ambayo kimsingi unakuwa umeiandaa katika kitalu. Kwa hiyo ikiisha kuwa, hebu jaribu kuipima kama itakuwa ina afya nzuri, lakini pia kama itakuwa imesharefuka kuanzia sentimita 5 hadi 7 hivi, unaweza ukahamishia shambani katika sehemu ambayo unakuwa umeiandaa. Pengine umelima matuta, ni sehemu ambayo maji yanakuwa ni mengi zaidi, ama tunasema maji yanaweza yakatwama katika shamba lako. Lakini pia kilimo cha kawaida ama tunasema sansa, hii unaweza ukatumia sehemu ambayo kimsingi maji sio mengi sana shambani, ama tunasema maji hayajai sana shambani, yani kimsingi hiyo ardhi ina uwezo wa kupenyesha maji. Lakini kama inakuwa inatuamisha maji, tumia kilimo cha matuta kwa sababu itakuwa ni nzuri zaidi, miche yako inakuwa haiathiriki na yale maji ambayo kimsingi yanaweza yakazidi shambani, ama yale maji ambayo yanaweza yakawa ni ya vurugu, labda pengine mvua zikinyesha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo palizi pia, kwenye upande wa palizi tunatumia jembe la mkono kuweza kuhakikisha tunafanya palizi yetu vizuri.
Kwa sababu ya nafasi ambayo tunakuwa tumeiacha ni ndogo ndogo, na hizo ni mboga ambazo kimsingi zikiosha kuwa zinatanuka, zinasambaa, huwezi ukatumia jembe kubwa. Labda ingekuwa ni mahindi, kwa sababu hayo yanarefuka kwenda juu zaidi, unaweza ukatumia jembe kubwa, lakini kwa sababu ni mboga zenyewe huwa zina mtindo wa kusambaa pindi ambapo zinakuwa, ni kwamba unatumia tu kajembe ka kistaarabu, kajembe ka mkono kadogodogo hivi unashika na mkono mmoja. Lakini pia kwenye upande wa magonjwa pamoja na wadudu waharibifu, basi ni vizuri kuhakikisha unajaribu kutafuta moja kati ya dawa maalum ambazo kimsingi zinapatikana katika maduka ya madawa, hasa maduka haya yanakuwa ni yale ya kilimo pamoja na ufugaji. Kwa hiyo unaweza ukapata dawa maalum ambayo kimsingi yafaa kabisa kuweza kupuliza kwa kuondoa magonjwa ama kupambana na wadudu waharibifu. Lakini pia naweza nikakushauri kitu kimoja, kama unahitaji wepesi na kuto kutumia gharama kubwa sana katika hali ya kupambana na wadudu pamoja na magonjwa ambayo kimsingi yanaweza kashambulia zao letu likiwa shambani, unaweza ukatafuta majani ya mwarobaini ama tunasema mwarobaini ule, ukatafuta majani yake, kwa sababu mwarobaini ni moja kati ya mmea wenye sifa ya majani yake kutoshambuliwa na wadudu wa aina yoyote, lakini pia ni sumu kwa wadudu ama tunasema kwa magonjwa ambayo kimsingi yanaweza yakawa yanashambulia mimea. Kwa hiyo unaweza ukachukua yale pale, pengine ukatwanga, na baada ya kutwanga ukachanganya kwenye maji ukaloweka kwa muda fulani, alafu yale maji yake yale ukaweza kuchuja vizuri, ukaenda kupulizia katika mimea yako. Hii itakuwa ni nzuri zaidi, utaepusha magonjwa lakini pia na wadudu ambao wanakuwa ni waharibifu. Wadudu hawa hawawezi kugusa. Lakini pia kuna mti ambao unajulikana kama vile mkuyu. Mti wa kikuyu ama peach ni moja kati ya mti ambao kimsingi na wenyewe pia wadudu huwa hawashambulii sana majani yake. Majani yake kwa wadudu ni sumu, lakini pia ina uwezo mkubwa sana wa kupambana na magonjwa ambayo kimsingi yanaweza yakawa yanashambulia mimea ambayo inakuwa ni asilia kabisa shambani. Kwa hiyo hapo utakuwa umecheza vizuri sana, ama tunasema utakuwa umefanya vizuri pindi ambapo utatumia majani ya miti hii kuweza kuhakikisha unazuia, kuliko kutumia zile sumu ambazo zinaweza zikawa na kemikali mbalimbali ukaweza kuathiri ardhi, lakini pia ukaweza kuathiri zao pindi ambapo mlaji akiweza kula ile mboga, kama itakuwa imeingiliwa na ile sumu ikawa ni changamoto kwake. Lakini ukitumia mimea hii ambayo inakuwa ni asilia kabisa ama miti hiyo, basi ni kwamba utakuwa umefanya vizuri. Tuangalie kwenye hatua ya kuvuna. Baada ya kuhakikisha basi umeweza kupanda Chinese yako vizuri, imekomaa, imestawi vizuri, ama muda ambao unaweza ukavuna Chinese hii shambani, kuitoa shambani sasa kwa ajili ya kuifanyia maandalizi mengine na kuipeleka sokoni, ama tunasema baada ya kuichuma na vitu kama hivyo, ni kwamba inachukua miezi 2 hadi miezi 4, huwa inategemea na aina ya mbegu ambayo umeipanda. Kuna mbegu nyingine inaenda hadi miezi 4, lakini pia asilimia kubwa ni miezi 2. Kwa hiyo utaweza kuona tu ukubwa wa Chinese yenyewe itakuwa inakuambia kwamba sasa hivi ninastahili kuweza kuvunwa. Kwa hiyo hali ya hewa pia inaweza ikaruhusu Chinese yako iweze kukua kwa kiwango fulani, ama tunasema iweze kukua kwa ukubwa fulani. Kwa hiyo inatakiwa pia uweze kukumbuka katika swala zima la kuvuna, ya kupaswa uwe umeshaandaa chombo maalum ambacho utavunia. Inaweza ikawa labda ni kapu ama ni chombo fulani ama mfuko na vitu kama hivyo. Cha kukumbuka zaidi ni kwamba wakati wa kuvuna inatakiwa uweze kung'oa kwa mkono, yani unaing'oa ile Chinese ikiwa na mzizi wake. Ndio unaweza ukachuma, lakini kwa mboga hii ya Chinese kwa sababu yenyewe huwa haiendeleagi kuota, yani tunasema haiwezi ikazalisha matawi mengine pindi ambapo hata kama ukichuma ama ukikatia mjani juu juu, huwa yenyewe haizalishi matawi mengine. Kwa hiyo ni vizuri ukaweza kuing'oa, unaing'oa moja kwa moja pamoja na mzizi wake, na baada ya kuing'oa basi utatumia kisu kuweza kukata mizizi ile ya chini ambayo kimsingi inakuwa ni michafu. Lakini licha ya hivyo unaweza ukawa umeshaandaa na maji ya kutosha kabisa kwa ajili ya kusafisha, kisha kufanya packing na kupeleka sokoni. Lakini pia wakati wa kuweza kuipeleka sokoni, ya kupaswa pia uweze kuandaa mazingira ambayo kimsingi unaweza ukaiweka sehemu ikawa na unyevunyevu, nyunyuzie maji. Pengine unaweza ukawa kwenye chombo chako cha plastiki umeweka mle, nyunyuzia maji, ni ana lengo kuzuia swala zima la kunyauka ama kukauka kwa haraka ama kusinyaa.
ili unapopeleka sokoni bado iendelee kuwa na nguvu ama bado iendelee kustawi vizuri. Kwa hiyo kwenye suala zima la soko inategemea sasa na jinsi ambavyo utaweza kuandaa mazingira ya wewe kuweza kupata soko katika mboga hii. Lakini mboga hii inafanya vizuri, lakini pia ni moja kati ya mboga ambayo ina umaarufu mkubwa kwa sababu asilimia kubwa ya magenge, supermarket ambazo kimsingi zinauza mboga mboga pia pamoja na vyakula, matunda huwa zinakuwepo. Na kama unahitaji kuweza kuwauzia watu wa supermarket, basi ni vizuri kuweza kuwasiliana na watu hawa walio karibu nawe, hasa wale wa supermarket. Watakuelekeza namna gani wanaweza wakapata bidhaa kutoka kwako, ama tunasema wanaweza wakachukua zao hili kutoka kwako. Lakini pia kwenye swala zima la utunzaji, unaweza ukatunza mboga hii kwa kupitia freezer ama tunasema friji ambayo kimsingi itakuwa na ubaridi wa kutosha, na unaweza ukaiweka mle ndani baada pengine ya kuikatakata vizuri, ama kama sio kuikatakata ukaitunza ikiwa majani kama majani hivyo mazima, ukaiweka sehemu ukaifungia labda kwenye mfuko. No, usifungie kwenye mfuko kwa sababu ukifungia kwenye mfuko itaanza kunuka, itatoa harufu. Lakini inatakiwa uweze kuiweka ikiwa majani kama majani katika sehemu ambayo inakuwa labda ni ya freezer ama katika kichanja maalum cha friji. Utaiweka mle ndani, kisha utafunika, utawasha umeme wako. Ndani ya siku 7 inaweza ikakaa pasipo kuweza kuharibika, lakini ikizidi hapo basi inaweza ikaanza kuharibika. Nikushukuru sana, sina la ziada mpaka hapo. Najua umejifunza kitu, umeokota kitu hata kimoja, basi unaweza ukaingia shambani kuweza kujaribu bahati yako. Ni moja kati ya kilimo ambacho kina tija, lakini pia kina faida kwa mkulima ambaye kimsingi atakuwa anafahamu nini ambacho anakifanya ama akaonyesha userious. Niseme asante sana.